Lakini na mambo tunayoyafanya au unayoyafanya Mheshimiwa Rais yote yanaonekana. Kama flyover halijajificha ndo hili hapa. Kama mabarabara ndo yanajengwa. Hivi sasa katika nchi yetu tunajenga barabara karibu kilomita 897.2 Unguja na Pemba, kati ya mfumo wa barabara tulionao rasmi ni wa 1344. Ni kazi kubwa, haijawahi kutokea. Lakini Mheshimiwa, kama ilivyokwisha kusemwa, leo unaweka legacy, ndio flyover ya kwanza katika visiwa vya Unguja na Pemba, na imesadifu kwamba ni mradi wa kwanza unaowekewa jiwe la msingi katika sherehe za kutimiza miaka 61. Hayo mimi sitakuwa na mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye keshasema kwamba mbali ya daraja hili na flyover namba 2, lakini pia Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kujenga daraja litakalounganisha Chwaka na Charawe. Lakini hivi sasa tunajenga daraja la kilomita 2 linalounganisha Uzi Ng'ambwa na barabara yake yote ya kilomita 8.7. Mheshimiwa, umeshafanya kazi kubwa na watu wote tunaona. Aliyokuwa anajisingizia hawezi kuona, huyo sasa ni shauri lake. Kazi umefanya zaidi ya ilivyotarajiwa. Ndani ya ilani kulikuwa na kilomita 196.7. Wewe unajenga kilomita 897.2. Tumpongezeni sana Mheshimiwa Rais. Ni wachache mno. Na nathibitisha haya kwa sababu hivi nina salamu zako kutoka Tumbatu. Wananchi wa Tumbatu wanakushukuru sana. Kwa mara ya kwanza unajenga barabara ya kutoka mwanzo wa kisiwa mpaka mwisho kilomita 15. Na mkandarasi yuko site hivi sasa, wanakushukuru sana. Lakini pia umeshaagiza tujenge bandari, kwa maana tujenge jet kwa upande wa Tumbatu, haijawahi kutokea, wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Uzi Ng'ambwa waliokuwa wakilalamika kwa miaka mingi sana, nao wametuma salamu, wanakushukuru sana. Wananchi wa Mndo Kizimbani Kiboji, barabara yao, wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Charawe, Jozani Ukongoroni wanakushukuru sana. Lakini pia nimepokea salamu za wananchi wa Micheweni, wamefurahi sana. Barabara zinawekwa lami, zinamaliziwa sasa hivi na zitafunguliwa, na tumepanga ukazifungue mwenyewe. Lakini barabara ya wanaita wapi, Ukutini Mtangani bandarini imekamilika, wanakushukuru sana. Mheshimiwa, umefanya kazi kubwa, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Wananchi hawa miaka 5 tena iko pale pale. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uzungumze na hadhira hii. Jiwe la msingi umeshatuwekea. Karibu sana Mheshimiwa.